Mambo vipi mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali katika channel yetu pendwa, na kwa siku ya leo tumepata fursa ya kupiga story mbili tatu na mchezaji ama mlinda mlango wa JKT ya pale ligi ya Tanzania Bara na timu ya taifa ya Zanzibar anayefahamika kama Wawesha. Tutapata kupiga story mbili tatu, tafadhali usiondoke. Wawesha, wengi tunakufahamu kama Wawesha na tumepata kubahatika kukuona katika michezo ya JKT pale Tanzania Bara, lakini tumekuona pia katika timu ya taifa ya Zanzibar ukiwa ni miongoni mwa timu ya taifa ya Zanzibar iliyofanya vizuri pale Kenya. Labda kwanza tungetaka kufahamu jina lako hasa ni nani?
Jina langu hasa naitwa Mohamed Abdurahmani Mohamed, almaarufu ndo jina la Wawesha.
Wawesha, mwanzo tungeanza kufahamu labda historia yako ya soka kiufupi sana, ili tuweze kufahamu labda wapi umetokea mpaka hapa leo ulipo ukiwa katika klabu ya JKT pale Tanzania Bara.
Ya kifupi, yani nilipotokea soka nilitokea nyumbani kwetu kijijini Pemba, sehemu ya Wesha, kwa timu yangu inaitwa Coast Boys. Coast Boys nikaenda Kizimbani ya Wete Premier League. Nikatoka Kizimbani nikaenda Miembeni Zanzibar, nikarudi Miembeni nikacheza timu ya JKU Pemba ikawa inaitwa Duma, baada ya JKU Pemba nikaja JKU Zanzibar ambayo ndio nikachukua ajira JKU moja kwa moja, nikaitwa timu ya taifa ya Zanzibar nikiwa JKU, timu ya taifa ya Tanzania nikiwa JKU, na sasa niko JKT Tanzania.
Labda kuna mafanikio gani ambayo kupitia soka umeweza kuyapata?
Ya, mafanikio ya soka niliyopata ni mengi sana ambayo nikikutajia na huwezi hata kuyabeba. Na nafurahia soka na mpaka leo niko kwenye soka. Mafanikio ni makubwa, ni mazuri na mpaka leo hii mwenyewe naenda nayo na enjoy kwenye mpira.
Mbali ya mafanikio, lakini Wawesha, kila jambo linakuwa lina changamoto zake. Labda changamoto gani ambazo umezipitia mpaka leo umeweza kuwa na mafanikio makubwa kupitia soka?
Changamoto za mpira zipo nyingi. Changamoto za mpira unataka utoke nyumbani na mpaka ufike hapa nilipofikia kama mimi hapa. Jua kama nimepitia changamoto nyingi tena ngumu sana. Kwa sababu changamoto za mpira nyingi ni unyanyasaji, pengine matusi au pia kudhulumiwa na viongozi au timu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo kabisa uwanjani, kupata injury, ushafahamu. Kwa hiyo changamoto za mpira ni nyingi ambazo nimezipata kabisa mpaka kufikia hapa ndugu yangu.
Umeelezea historia yako fupi kuhusiana na maisha yako ya soka, lakini ulielezea kwa ufupi sana safari yako ya kutoka JKU kwenda JKT pale Tanzania Bara. Labda ungetupa faida, ungetuelezea kwa kina zaidi safari hii ilikuwa kuwaje?
Ya, JKT ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya Jeshi la Kujenga Uchumi Tanzania Bara, na JKU ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Kwa hiyo hizi ni timu mbili, ni timu mbili ambazo kwa uwiano yani unasema kama vile ziko katika sekta moja, au sio bwana? Lakini ni JKU na ile ni JKT. Kwa hiyo JKT nilicheza mpira wakaniona katika kiwango kizuri, kwa hiyo wakaja wakasema bwana sisi tunakuhitaji uende ukacheze JKT, wakakubali na viongozi na JKU wakaniruhusu nikaenda JKT.
Utakuwa unafahamu vyema ligi kuu ya Zanzibar kwa vile umecheza ligi kuu ya Zanzibar, lakini kwa sasa unaendelea kucheza ligi kuu ya Tanzania Bara. Labda unahisi wapi ambapo tunatofautiana? Tunafahamu kuna tofauti kubwa kati ya ligi kuu ya Tanzania na ligi kuu ya Zanzibar. Labda wewe kama wewe unahisi kwamba wapi ambapo tunatofautiana kwa kiasi kikubwa?
Tofauti ya ligi kuu Tanzania Bara na ligi kuu Zanzibar tuseme ni udhamini tu. Kwa sababu wachezaji wa mpira ndio wale wale, ndio sisi ambao tunacheza kule na tunakuja huku, ushanifahamu? Lakini sisi Zanzibar hatuwezi kumiliki wachezaji wa professional wingi kutokana na kwamba nini? Ni udhamini. Sisi timu ligi yetu kidogo haijawa tu na udhamini. Basi ndio tofauti kubwa ambayo ipo. Ni udhamini tu ambao sisi udhamini hatupati, kule wenzetu wana udhamini. Kwa hiyo ndio tofauti kubwa, mambo mengine yote ni yale yale tu.
Mbali ya udhamini, lakini kumekuwa na malalamiko pia, hamasa mashabiki imeondoka kwa ligi kuu ya Zanzibar. Wewe hili unalionaje? Labda unahisi kwamba kipi kifanyike kurejesha hamasa ya mashabiki? Kwa sababu unapojaribu kuzungumza na ma legend wale wachezaji wa zamani, wanapata kukwambia kwamba sasa hivi mpira wa Zanzibar umekuwa hauna hamasa kwa sababu washabiki wamekosa kufika viwanjani kuweza kujaza viwanja. Hili kwako wewe unalionaje?
Naliona kama ambavyo nimekuambia, kwa sababu mpira ni mchezo mmoja ambao unakuwa na shauku na mashabiki. Ushanifahamu? Kwa hiyo mashabiki wanakuja pale ambapo kwenye mpira kuna ushindani ambao ni wa hali ya juu. Kwa hiyo timu zinapokuwa zina ushindani wa hali ya juu, Mshabiki anakuja. Na ili timu yani upate ushindani lazima kuwe na ushindani wa mdhamini, au sio? Timu inajua kwamba mimi nikishinda taji la ligi kuu Tanzania la Zanzibar napata kitu fulani, napata mahali fulani, napata kitu fulani, unifahamu? Mimi nikiwa goalkeeper bora kuna kitu napata, mchezaji bora, mfungaji bora, lakini ligi yetu ya Zanzibar hivyo vitu havipo. Kwa hiyo unaona hata timu yenyewe zinakuwa ziko kidogo zimedumaa dumaa kutokana na udhamini. Kwa hiyo ligi ikidumaa hata wale mashabiki wenyewe naona bado yani hakuna, haina mvuto. Tatizo ndio hilo, lakini kama kuna mdhamini pale kakadhamini hapo, kama tulikuwa nyuma na Grand Marti, au sio? Ligi ilikuwa ina mdhamini japo nilikuwa ni Zanzibar, lakini mashabiki wakija amani, wakiangalia mpira na wakirizika, na ilikuwa ligi iko vizuri. Ni udhamini tu.
Umekuwa mchezaji wa JKT pale Tanzania. Umejaribu kucheza mechi za ligi kuu ya Tanzania ukaiona, labda unajisikiaje kucheza na klabu zile ambazo ni kubwa Tanzania bara? Nakusudia Simba, Yanga pamoja na Azam. Labda wewe kama ni mchezaji, kwa sababu ni ndoto kubwa za wachezaji wengi kuweza kucheza na klabu kubwa kama hizo, wewe kwako hili unajisikiaje?
Mimi kama mimi kwamba timu za Simba tuseme Yanga, Azam, hata nikiwa niko katika klabu ya JKU Zanzibar, hizo klabu zote nishacheza nazo, sio kama ligi Tanzania bara tu. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo navielewa kabisa nikiwa hapa Zanzibar ugumu wake, nazielewa kabisa za wachezaji ambao wana experience za mpira. Kwa hiyo kwangu mimi zile changamoto za timu zile pale nilitoka nazo tangia niko JKU kule, naendelea nazo kama ni timu ambayo tuko tunacheza yani ligi kuu Tanzania bara, Simba lazima tutacheza nayo, Yanga tutacheza nayo, Azam tutacheza nayo. Kwa hiyo ni naendeleza ule muendelezo. Nikikutana nazo nakuwa sina tena ile yani hofu za kusema kwamba nita panic fulani yani. Kufungwa au kufunga kushinda mechi au kuharibu kwenye matokeo, ule ni mchezo wa mpira. Kwa sababu mpira lazima utaharibu, utaupatia, ndio hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo panic ya kucheza kwa anacheza na Simba au anacheza na Yanga, tayari panic ile imenitoka mimi kitambo tangia niko katika klabu yangu ya JKU.
Twende katika upande wa timu ya taifa. Umekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamepata mafanikio makubwa wakati wa timu ya taifa ya Zanzibar ipo pale Kenya, lakini tumeona timu ya taifa ya Zanzibar pia wakati ipo Uganda haikufanya vizuri, imeishia nafasi ya makundi. Tuanzie Kenya, labda unahisi nini hasa kilichangia mafanikio ya timu ya taifa ya Zanzibar? Ukiangalia huduma pamoja na mahitaji hayakuwa kama yale ya Uganda.
Ya timu ya taifa ya Kenya tuseme kama mpira ndio hivyo ulivyo. Kwa hiyo mashabiki, wapenzi wa mpira na watu wote ni wenye familia ya mpira wajua kama mpira ndivyo vile ulivyo ndugu yangu. Mpira leo utakukubali, utacheza vizuri, kesho utakukataa, utaharibu. Kwa hiyo matokeo yalipata Kenya, tulikuwa na maandalizi mazuri, ushanifahamu yale yale, na tulikuwa na discipline ile ya mpira, tukafanikiwa matokeo. Timu ya Uganda ni timu pia ilikuwa ni timu yetu nzuri, imeandaliwa vizuri, lakini matokeo tuliyopata ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo watu wachukulie kama mwaka juzi tulifanya vizuri Kenya, tukapata matokeo mazuri, mara hii tumefanya Uganda, tumepata matokeo mabaya Uganda, ni sehemu moja ya mpira, au sio? Mwakani sehemu nyingine tutaenda tufanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio familia ya mpira jinsi ilivyo kabisa yani. Hakuna kitu chochote ambacho tuseme kama tutakisingizia kama kulikuwa na hichi kulikuwa na kule, hamna, ni matokeo ya mpira tu basi.
Wawesha, wakati ambapo timu ya taifa ya Zanzibar ikicheza finali pale Kenya, wakicheza na wenyeji Kenya, ulikuwepo pale mlinda mlango wakati wa ile mikwaju ile penalty miguu 12 ya mtu mzima, lakini tumeona kwamba ikimalizika kwa timu ya taifa ya Zanzibar kuweza kupoteza zile penalty, ukiwa mlinda mlango, labda baada ya ile penalty ya mwisho kuweza kupeleka ubingwa kwa Kenya, ulijisikiaje?
Ya, nilijisikia vibaya sana kwa sababu nilienda Kenya kwamba nimebeba Zanzibar. Ushanifahamu? Wazanzibari wote walijua kwamba pale tuna goalkeeper anaitwa Wawesha, ni goalkeeper ambaye tunamwamini mpaka ukaenda Kenya, mpaka ukacheza mechi kama ile pale. Kwa hiyo matokeo yale pale hayakunifurahisha na hayatonifurahisha mpaka nitakufa duniani, kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa ni historia yangu mzuri ya kwamba kuchukua kombe la challenge kuja nalo Zanzibar. Hata Mheshimiwa Rais alikuwa lengo lake na nia yake ilikuwa ni ile, lakini mwisho wa siku mipango ya Mungu na mpira ndivyo ulivyo. Kwa sababu tulikosa penalty, wenzetu wakapata penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa, sababu tulicheza na mwenyeji, kitanda chao, maji yao, uwanja wao, mpira wa kwao, ndani ya nchi yao. Kwa hiyo tulifanya kazi kubwa mpaka pale tulipofikia, ndipo Mwenyezi Mungu ambapo alitupa nini? Alitupangia ndugu, hakuna jingine cha ku.
Lakini Wawesha, mkiwa mna huzuni pale Kenya, huku Zanzibar mashabiki ama Wazanzibari kiujumla tulijawa na furaha sana. Hili labda wewe kiupande wako ulihisi kipi kwa mashabiki ambacho mmewafikishia?
Ya, furaha tulipata baada, sababu baada ya kumaliza mechi ile pale finali, sisi tulihuzunika, wengine machozi yalitutoka, ushanifahamu? Lakini unapokuwa na familia nzuri, Mambo yanakuwa ni mazuri kiasi kwamba kuja kwetu nyumbani hapa tukakuta umati, watu wengi wa familia ya mpira ambao sio familia ya mpira wameshajishanya wakaja uwanja wa ndege kutuchukua sisi kama mashujaa. Farijika sana sisi.
Kitendo hiki Wawesha, labda wewe kama mchezaji pamoja na wachezaji wenzako mlijisikia vipi ambapo kuona uwanja wa ndege umefurika kwa Wazanzibari walio wengi kuweza kuwapokea kwa shangwe na nderemo?
Tulifurahika kwa sababu tulikuwa na imani, kwa sisi tulihuzunika kwa sababu tulitegemea tupate kombe, lakini bahati mbaya tukapata nafasi ya pili. Lakini familia yetu ilifurahika na kile ambacho tulikipata. Mimi nawashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru na wawe vile kila siku, wajue kama kuna kupata siku nyingine na siku nyingine tutakosa, hata kama kidogo, lakini ni chetu na tukifurahie pia.
Lakini kikubwa ambacho Wawesha kimekuja kushangaza wengi, mlipokwenda Kenya hakukuwa na sapoti ya kutosha kimahitaji na huduma. Mlipokuwa Uganda kulikuwa na mahitaji na huduma za kutosha kwa kiasi. Lakini kilichofanyika Uganda wengi hatukutarajia, na wengi tulikuwa maana yake tunasubiria kuweza kuona Zanzibar ikifanya vyema kwa mara nyingine. Labda tuweke wazi, unahisi kipi kimekwama? Unahisi wapi penye changamoto ambayo imesababisha kuleta matokeo mabaya tulipokuwa Uganda?
Hamna, yani ni kiufupi ni ndugu yangu nimeshalielezea kwamba ule ndiyo familia ya mpira na ule ndiyo mpira. Ushanifahamu, unaweza kupata maandalizi mazuri ukawa hauna stress ya mpira, hauna shida ya kitu chochote, ushanifahamu. Mwisho wa siku maisha yakawa mabaya, au sio? Unaweza ukawa una shida nyingi, ziki zikawa tafrani, mawazo yamekujaa kichwani, lakini ukapata matokeo. Hiyo ndio mpira. Na kama mfano mpira ingalikuwa una tuseme unapokuwa na furaha au unapokuwa huna stress unafanya vizuri, basi tukaliona vilabu vikubwa kila siku vinafanya matokeo, vinafanya matokeo, lakini vilabu vikubwa vinaathiriwa na vilabu vidogo ambavyo maskini kabisa, kutokana ndio familia ya mpira. Watapigwa leo, kesho utapiga wewe. Kwa hiyo yale ni matokeo ya mpira na tunaheshimu matokeo yale ya mpira. Hakuna jingine ndugu yangu.
Wawesha, turudi au tuelekee timu ya taifa ya Tanzania. Umepata fursa na umepata bahati ya kuweza kuitwa na tumepata kukuona katika mchezo dhidi ya Algeria. Labda ulijisikiaje kupata nafasi na fursa ya kuweza kuitwa timu ya taifa ya Tanzania bara?
Kwangu ni faraja sana. Tanzania ina watu zaidi ya milioni 40 na kidogo. Shanifahamu, katika watu milioni hao hapo na imani karibu ni watu milioni 15 mpaka 20 au mpaka ngapi ni watu ambao ni familia ya mpira. Kwa hiyo kuna magolikipa wengi Tanzania. Mimi kama mimi yani katika watu hawa ambao waliopo kwa familia ya mpira nikachaguliwa mimi nikaenda timu ya taifa ya Tanzania. Kwangu ni faraja sana. Nilifarijika sana kwa timu ya taifa ya Tanzania na ni faraja kulitumikia taifa ambalo nakaa linanilinda na kunifanya kila ambacho nicho. Ndipo nilifarijika kucheza timu ya taifa ya Tanzania. Na nilifarijika pia kucheza katika ile klabu, katika ile timu yangu ya taifa, kucheza mechi katika timu ya taifa. Pia kwangu mimi ni historia nzuri sana.
Labda ulijisikiaje wakati unacheza na timu ya taifa ya Algeria? Ukiangalia mna wachezaji nyota duniani wanafahamika akiwemo Riyad Mahrez, Brahimi. Labda ulijisikia vipi?
Jambo la kwanza nilifurahi kama Mahrez hakunifunga siku ya mechi. Ya, nilifurahi sana kwa sababu mimi nimezoea kwamba Mahrez namuona kwenye runinga ndugu yangu. Mahrez yule pale naangalia naye. Ile siku nilimpa Mahrez mkono tukasalimiana and then tukacheza mechi moja. Ushanifahamu eh? Tukamaliza mechi, ingawa matokeo hayakuwa mazuri kwa Tanzania, lakini mimi mwenyewe nilifarijika kucheza na timu na watu wa experience kama wale ambao wameendelea mbele ya dunia. Ushanifahamu eh? Na pia nikacheza na mtu kama Mahrez, nimetoka pale hajaniweka kamba katika nyavu zangu. Nilienjoy sana. Nilikaa nyumbani nikajiwazia kabisa, Mahrez hajanifunga. Safi, historia kwangu. Tafuta tena, napambana tena, niende tena katika timu ya taifa, niendelee na niendelee na niendelee sehemu nyingine kwa jumla.
Wawesha, hapo hapo kwenye timu ya taifa ya Tanzania tumeona kwamba Wazanzibari wengi wanapata fursa ya kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini wanakuwa hawadumu katika vikosi, wanaitwa baadaye wanapotea. Labda hili unahisi kipi ambacho kinasababisha?
Timu ya taifa ni timu ya taifa, ile ni timu ya taifa kwa sababu ina wachezaji wengi ambao wanahitaji kwenda timu ya taifa, na pia mwalimu anachagua wachezaji kutokana na matakwa yake au kiwango cha mchezaji. Kwa hiyo na viwango vya mpira vinakuwa na vinashuka, au sio? Hii ni timu ya taifa, utaitwa leo and then kesho mwalimu atahitaji mtu mwingine atamuita. Kwa hiyo kuto kudumu kwenye timu ya taifa si tatizo kwa kusema kama pengine Wazanzibari tu au hata wenyewe Tanzania bara wengine wanaitwa na kutokana na mwalimu jinsi vile ambavyo anahitajia wachezaji.
Upande wa vilabu, labda Wawesha nikuulize, bado umeridhika kuendelea kucheza JKT au bado kuna malengo mengine ambayo mwenyewe una ndoto ya kuweza kuyakamilisha?
Malengo yangu ya mpira kama nilikotokea tangia nilikotokea nyumbani, nilikuwa na malengo nicheze timu ya taifa ya Zanzibar, nina malengo nicheze timu ya taifa ya Tanzania bara, nilikuwa nina malengo nicheze timu kubwa Tanzania, au sio? Nilikuwa na malengo nicheze nje ya Tanzania. Hayo ni malengo ambayo nimejiwekea kwenye mpira, au sio? Malengo yangu yale pale yametimia. Nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar, nimecheza timu ya taifa ya Tanzania bara, nimecheza vilabu vya Zanzibar ambavyo vikubwa. Bado ndoto zangu hazijatimia kule mbele ya Tanzania. Kwa hiyo nina imani japo kama pengine tuseme shaanza kuwa muhenga, au sio bwana? Lakini mapambano ya mpira ni wakati wote unaweza ukafanikisha ambalo umelihitaji. Kwa hiyo
Janga la corona kwa Zanzibari na Tanzania kiujumla.
Janga la corona lipo na corona ipo, tujikinge corona na tufuate maelekezo ya watu wa afya kama ilivyoagiza. Sio kama tumefunguliwa vitu vichache hivi tena tukaanza kujiachia. Maana sasa hivi ukiangalia tena katika mazingira mengi watu washaanza kujiachia, kusahau kama kuna ugonjwa unaitwa corona. Kwa sababu kama tuliruhusiwa vyuo, ikaruhusiwa mipira, kwa sababu tunamalizia hizi swala na watu wa vyuo wana mitihani yao muhimu, watu wa mpira wanamalizia ligi ili gharama zisije zipungue. Kwa hiyo tuendelee kujikinga, tuendelee kufuata masharti ambayo tumepewa ili tuepukane na hili janga la dunia, kwa sababu ni janga lipo ambalo lina athari kubwa, sababu tumeona kwa wenzetu huko ngoma ilikuwa ni ngumu sana, tofauti na kwetu sisi hapa kidogo ambalo tuna haueni kidogo. Tumeona nguvu za wenzetu wale wa mataifa makubwa, lakini kwa corona wamefika pahali jasho limewatoka. Sisi kwetu sisi bado mazingira ambayo tuko wachanga wachanga mbavu zetu litatuathiri sana. Kwa hiyo nashauri kwamba watu bado tujikinge na bado tuchukue tahadhari na bado tufuate maagizo ya watu wa afya ili tuepukane na hili janga.
Nikushukuru sana Wawesha.
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Na mtazamaji wa